Asante sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Punga mkono. Leo siku ya tatu utamuona Bwana tena. Nasema utamuona Bwana tena. Leo nitazungumza jambo muhimu sana ambalo ni kama linasahaulika. Na jambo muhimu kama hili linaposahaulika, maana yake sura ya wokovu inapotea. Biblia inasema Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo hili somo ambalo nitafundisha leo linarudisha msingi wa wokovu. Na ukilielewa utakuwa na sura ya wokovu. Sasa hivi wokovu hauna sura kwenye maisha ya watu. Bwana asifiwe sana. Tusome katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ya 3 na mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu. Yesu akajibu akamwambia, amin, amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Pandisha roho kidogo nisikie na unguruma hapa chini ya jukwaa. Haya ni maneno ya Yesu. Nilipokuwa chuo cha Biblia niliambiwa humu kwenye Biblia hii au watu walioandika Biblia kwa maelekezo ya Mungu walirekodi maneno yaliyosemwa na Mungu mwenyewe, lakini pia walirekodi maneno yaliyosemwa na watu, walirekodi pia hata maneno yaliyosemwa na shetani. Yapo. Unaona? Sasa mwalimu wangu wa chuo alisema, ukikuta mahali Yesu amesema, usijadili, usirekebishe, usijustify. Hakuna adjustment mahali ambapo Yesu amesema. Ndio maana kuna mahali Biblia inasema, Paulo anasema, hapa nimesema mimi wala sio Bwana. Hapo tunaweza tukaanza kufanya mjadala sasa, tukubali au tukatae. Lakini mahali ambapo Yesu amesema, hapo unatakiwa kusema ndio mzee. Unatakiwa kutii bila maswali. Sasa maneno anayoyasema Yesu hapa kwa kiongozi huyu wa dini ya Mafarisayo, ambaye kwa hofu ya wanadamu alimfuata usiku akamuuliza habari za ufalme na jinsi anavyoweza kuona na jinsi anavyoweza kuupokea ufalme. Wangapi wanatamani kuona ufalme wa Mungu? Ufalme wa Mungu huwa unaonekana. Unaonekana kwa macho. Sasa kama kuna mtu anatamani kuona ufalme wa Mungu, hii ndiyo kanuni. Na kanuni hii haikusemwa na Mtume Petro wala Yohana, wala haikusemwa na Paulo. Aliyeyasema mwenyewe haya maneno Ni yeye mkuu wa uzima. Yeye anaitwa mkuu wa uzima. Empunga mkono namna hii. Mwambie mwenzako kama unatumika, kila mmoja mwambie hivyo, kama unatumika, tumika upande wa Bwana. Manake kama unatumika upande wa Bwana utakuwa tayari kusema amen hata nisipokuambia sema amen. Manake utaiona hii ni pointi, utaisapoti kwa kusema amen. Kama kuna mtu anatamani kumuona Bwana, kumuona Bwana katika familia, katika ndoa, katika afya yake, katika tabia yake, katika mwenendo wake wote, Biblia inasema mtu hawezi kuona ufalme wa Mungu bila kuzaliwa mara ya pili. Bila kuzaliwa mara ya pili. Upande huu changamka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bila kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili kwa lugha nyepesi iliyozoeleka ni kuokoka. Kuokoka ndiyo kuzaliwa mara ya pili. Na sasa neno kuokoka limekuwa ni neno bora. Hakuna mtu ambaye anataka kupitwa na neno kuokoka. Hata ukikutana na mlevi barabarani, ukimuuliza, je, umeokoka au hujaokoka? Atakwambia nimeokoka. Kila mtu anatamani kuwa na sifa ya mtu aliyezaliwa mara ya pili. Sasa sifa hii imeharibiwa kwa sababu kuzaliwa mara ya pili sio kusema nimeokoka. Unaweza ukawa unasema umeokoka lakini huna sifa. Sema amen, haleluya. Huna sifa. Mbingu zinapokukagua zinakuona huna sifa ya kutamka neno kwamba umezaliwa mara ya pili. Na shetani siku zote huwa na tabia hii. Ukimshinda anabadilika, anakuwa sio shetani, anakuwa malaika wa nuru. Sasa unajua wokovu umeshinda duniani. Sasa shetani ili usimkamate lazima na yeye ajigeuze. Na ndio maana unaona kila mtu anasema ameokoka, kila mtu, kila mtu. Lakini ukimleta kwenye kipimo unaona anapungua. Wangapi wanatamani kuwa na sifa ya watu waliozaliwa mara ya pili? Na huyu mtu ambaye Yesu anazungumza naye hapa ni mtu ambaye amekulia mafundisho ya dini tangu utoto wake, na alikuwa kwenye baraza la Wayahudi, watu waliobobea, waliosoma Torati. Sio tu kusoma, wana uwezo wa kuimba Torati kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini anaposimama mbele za Yesu, Yesu anamuona amepungua, hana sifa za kuitwa mtu aliyezaliwa mara ya pili, hana sifa za kuitwa mtu aliyeokoka. Sasa anamwambia, nifanye nini sasa? Yesu anampa kigezo cha kwanza, ni lazima uzaliwe mara ya pili. Aliuliza swali muhimu sana, nawezaje kuzaliwa mara ya pili hali mimi ni mzee? Nirudi tena tumboni mwa mama yangu nikazaliwe? Yesu akamwambia hapana. Sikiliza, maana ya kuokoka, maana ya kuzaliwa mara ya pili Usisemeseme tu umeokoka. Piga kelele, sema amen. Neno hili sio la kusema sema tu. Umezaliwa, unajua ni kosa sana kusema mimi ni mtoto wa Askofu Leonard Mwizarubi wakati hujazaliwa naye. Mzee Mwizarubi mwenyewe akisikia anashangaa, huyu mtoto wa wapi? Sijamzaa. Sasa kuna watu wanajipachika pachika kusema wamezaliwa mara ya pili. Mungu anawashangaa, walizaliwa lini? Walizaliwaje? Sema amen. Mchungaji Ima yuko hapa, ni mwanazuoni. Hii inapiga zuoni. Hii ni lecturer ya kiroho. Sema amen, haleluya. Unasema umeokoka. Aliyekuzaa ni nani? Umezaliwa mara ya pili. Umezaliwa zaliwaje? Ulienda hospitali gani? Leba ipi? Haleluya. Kuna watu wakinywa maji ya upako wanasema wamezaliwa mara ya pili. Maji hayatakuzaa mara ya pili. Hata ungekunywa debe la maji. Kuna watu wanakunywa mafuta wanasema, unamuuliza ulizaliwa mara ya pili? Hey, ulizaliwaje? Nilikunywa mafuta ya upako. Wewe sikiliza nikueleze nini maana ya kuzaliwa mara ya pili. Na ukinielewa utazaliwa mara ya pili na shetani hata kukaribia. Hata kukaribia kwa jina la Yesu ali hai. Hata kukaribia. Halafu sikiliza nikueleze. Mwambie mwenzako, sikiliza tangazo. Unaposikia injili inahubiriwa usitingishe kichwa hivi. Wewe sio mhariri wa injili. Unatakiwa useme amen na unyoshe mikono juu. Hapa sipo, hapa sifanyi ile inaitwa nini? Bongo Star Search. Hapa nahubiri habari njema za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo usitingishe kichwa. Piga kelele, sema amen. Usikae hapo kama mhariri wa injili. Mimi nimeenda chuo cha Biblia na mwalimu wangu alinihariri. Ukihubiri pale chepo, ukirudi darasani ndio unahaririwa sasa. Na mwalimu alinipitisha. Zaidi ya yote, mwalimu Roho Mtakatifu amenithibitisha nihubiri habari njema za wokovu ziletazo uzima. Kwa hiyo usikae hapa ukatumika upande wa shetani. Unajifanya huwezi kusema amen, unatingisha kichwa. Utafikiri wewe ni jaji wa injili. Sema amen. Kama tuko pamoja piga kelele, sema amen. Sasa watu wasidanganyike kwamba mtu anaweza akazaliwa mara ya pili kwa kunywa maji ya upako, kwa kunywa mafuta ya upako, kwa kutumia udongo wa upako, kwa kutumia sukari ya upako, kwa kutumia asali ya upako, kwa kutumia maziwa ya upako. Hivyo ni vitu visivyozaa mtu mara ya pili. Maandiko yanabainisha wazi. Nitakupa ushahidi. Nitakupa ushahidi wa maandiko. Kama unasikia unaguswa, punga mkono namna hii. Sikiliza. Unaposoma Biblia katika kitabu cha waraka wa Petro, waraka wa Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23, neno la Bwana linasema, kwa kuwa hamkuzaliwa mara ya pili. Samahani, narudia. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, Bali ile isiyoharibika kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Aha, kumbe mtu anazaliwa mara ya pili kwa neno la Mungu, kwa injili ya kweli, na sio vitu viharibikavyo. Jamani, maji yanaharibika, hayaharibiki. Maziwa yanaharibika, hayaharibiki. Mafuta yanaharibika, hayaharibiki. Kwa hiyo usijidanganye. Hata ungekuwa unaoga kwa mafuta asubuhi, mchana na jioni kama dozi ya daktari, hutazaliwa mara ya pili, kwa sababu kinachomzaa mtu ni neno lililo hai, neno lililojaribiwa, neno lililopimwa, neno lililothibitishwa, neno lililoaminiwa. Asiyesema amen analoga mkutano. Piga kelele, sema amen, haleluya. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali, tena li jepesi kuyatambua makusudi na mawazo ya moyo wako. Linajua mawazo yako, linajua tabia yako, linajua mwenendo wako, linajua wewe ni mwizi, linajua wewe ni mvuta bangi, linajua wewe ni kahaba. Hilo neno linajua. Lakini mafuta hayana uhai. Nasema hayana uhai, hayana ufahamu, hayana maarifa, hayajui chochote. Aya, usiposema amen, wewe una bahati mbaya. Piga kelele, sema amen, haleluya. Hatuwezi kujenga misingi ya wokovu juu ya vitu vinavyoharibika. Neno la Mungu haliharibiki. Neno la Mungu hali expire. No expire date. In the name of Jesus. Vitu vyote duniani vinaharibika. Hata dunia hii hapa inaharibika. Biblia inasema imewekwa akiba kwa ajili ya moto. Ndio sababu inasema msiweke tumaini juu ya vitu vinavyoharibika, vitu vinavyoonekana, maana vinavyoonekana ni vya muda mfupi, visivyoonekana ni vya milele. Ndio Biblia inasema nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu ambao milango ya kuzimu haitalishinda. Yesu hakusema tujenge kanisa juu ya mafuta. Mafuta sio mwamba, maji sio mwamba. Nasema sukari ya upako sio mwamba, maziwa ya upako sio mwamba. Neno la Bwana ni mwamba imara, kila anayekaa juu yake anakuwa salama. Piga kelele, sema amen. Ni lazima utii, ni lazima utii, ni lazima unyenyekee, ni lazima usubmiti. Punga mkono. Na injili hii, hata nisipokuwekea mkono, ukiikubali inakuponya, inakufungua, inakuweka huru. Wachawi wanakaa mbali na wewe, magonjwa yanakuachia, mikosi itakuachia, balaa itakuachia, umaskini utakuachia, kila kitu kibaya kitakuachia. Sema amen.
Wacha nikuongezee ushahidi wa pili unaothibitisha huwezi kuzaliwa kwa maji wala mafuta. Utazaliwa kwa neno. The living word of the mighty God. Neno linaloishi. Wewe chukua maziwa pale dukani, hata hayo maji wanaodanganywa nayo watu utayakuta yameandikwa tarehe ya kuexpire, kwa sababu haya maji wanayoyagawa yamethibitishwa na shirika la viwango Tanzania. Na shirika la viwango, ili ukubali hiyo bidhaa ingie dukani, lazima iwe na tarehe ya kutengenezwa na tarehe ya kuexpire. Sasa neno la Bwana halina mwanzo, halina mwisho, ni neno la milele. Weka tumaini lako kwa neno la Bwana. Kwa neno hilo uwe mzima. Kwa neno hilo uwe mzima. Kwa neno hilo uwe mzima. Kwa neno hilo pepo akuachie. Kwa neno hilo magonjwa yakuachie. Kwa neno hilo upokee msamaha. Mwambie mwenzako usidanganywe. Mimi mpaka kufikia hapa sijawahi kunywa maji ya upako wala sijawahi kupaka mafuta ya upako. Kama ni mafanikio ninayo, wala mafuta hayajanisaidia kitu. Hii ni injili ya milele, injili iletayo wokovu kwa kila aaminie, injili iletayo uzima kwa kila anayekubali. Yeyote anayeamini maisha yake hayatabaki kama yalivyo. Biblia inasema kwa neno la Bwana mbingu na nchi ziliumbwa. Hii dunia uliokaa juu yake haikuumbwa kwa mafuta wala maji ya upako. Ayayayayayaya, ni neno la Bwana wa majeshi. Bwana alitamka kwa neno lake, dunia ikawa. Shetani asitutoe kwenye reli. Mwambie mwenzako usiondolewe kwenye reli. Bado tuko kwenye reli. Kama kuna watu wamehama reli, bado wengine tupo. Nasema tupo juu ya reli. Tupo juu ya reli. Tunaendelea na safari. Yesu Kristo amekaribia. Anakuja kuchukua kanisa. Kanisa takatifu lisilo na mawaa, lisilo na makunyanzi, lisilotegemea chumvi, lisilotegemea sukari. Rapakatoria ndarabakasaka yeketereboka kakosa. Ye. Ni nani huyo atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Nani? Wewe ni nani utiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Sikia, kila mtu atatoa hesabu ya kile alichofanya duniani kwa jina la Yesu aliye hai. Sikiliza, Yakobo anasema, waraka wa Yakobo 1:18, sikiliza. Kwa kupenda kwake, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi, alituzaa mara ya pili sisi kwa neno la kweli, kwa neno la kweli, sio mafuta, Sio maji. Ukitoka hapa kamwage maji ya upako kule. Shika neno, kamata neno, tenda neno, tembea na neno, utakuwa salama. Sio unatembea na vichumvi chumvi. Sasa kila mwenye masikio ya kusikia na asikie neno hili Roho wa Bwana aliambia kanisa. Kanisa linakengeuka, limeiacha njia. Sikiliza, kwa kupenda kwake yeye mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, injili ya milele. Jana niliwaambia usifanye Biblia neno la Bwana kama kitabu cha sheria au katiba, kwa sababu katiba zimetungwa na watu na wakati wa watu watazibadilisha. Ndio sababu nasikia watu wanalalamika, tunataka katiba mpya. Neno la Bwana sio katiba. Alilolisema Bwana litabaki pale pale. Ni lazima uzaliwe mara ya pili kwa neno la kweli. Yaani nasikia Roho Mtakatifu ananishuhudia kwamba hapa unahubiri injili ya kweli. Hata wewe usiposema amen, Roho Mtakatifu ananishuhudia ndani. Na maandiko ya Biblia yangu yananiambia kadhalika Roho hushuhudia pamoja nasi, hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu tuliozaliwa sio kwa maji, sio kwa mafuta, sio kwa mapenzi ya mtu, bali kwa neno la kweli. Yaani ungekuwa upande wa Bwana ungepiga makofi kwa nguvu sana. Piga makofi popote pale ulipo. Wewe piga makofi, piga makofi, piga makofi. Neno hili ndilo lililotufanya tuache bangi, tuache sigara, tuache zinaa, tuache wizi, tuache ujambazi, tuache ushirikina, tuache uchawi. Ni neno lililotusaidia kuzaliwa mara ya pili. Unazaliwa kwa neno. Kwa mfano hivi ninavyoendelea kuhubiri, kama kuna mtu neno hili linapenya ndani yake, halafu anasikia kutetemeka, anasikia kuogopa, halafu akijipima kwenye hilo neno anajiona amepungua, halafu anakuwa tayari kuanguka mbele ya neno, huyo anazaliwa mara ya pili. Tutashinda, tutashinda, maana neno halijawahi kushindwa. Na maandiko yanasemaje? Tunaonekana maskini, lakini tunaotajirisha wengi. Tunaonekana kama watu waliotupwa, lakini ndio watu waliokumbatiwa. Aya, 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 aya. Sikiliza, kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo mtu yeyote hapa, kama umedanganywa kwamba uambie hata sisi tumeokoka, sikiliza, sikiliza. Kabla mtu huyo hajakudanganya, mwambie nipe elimu kwanza. Kuzaliwa mara ya pili ni nini? Usisemeseme tu. Leo utazaliwa mara ya pili.
Leo utazaliwa mara ya pili. Nasema utazaliwa mara ya pili. Utazaliwa kwa neno la kweli. Na maandiko yanasema nanyi mtaijua kweli, halafu hiyo kweli itawaweka huru. Na nataka kama unataka kuzaliwa, kama unataka kuokoka, okoka kweli. Usiwe kama wale watu wanaotamani kuzaliwa mbwa Marekani, lakini hata hivyo bado wako hapa hapa Tanzania. Sasa afadhali uwe tu Mtanzania wa kawaida kuliko kwenye mawazo yako kujitakia kuzaliwa mbwa Marekani. Yaani kuna watu wanataka kusema eti wameokoka, wakati sisi tunawajua kabisa ni mbwa ambao bado hawajazaliwa. Kuna watu wanajidanganya kutembea kama wa Marekani katikati ya nchi ya Tanzania, wakati tunaona ni Watanzania hawana lolote. Kwa hiyo kuna watu wanataka kujifanya kusema sema wameokoka, wakati tunawajua ni wapagani. Hamna hiyo. Hakuna. Lazima uijue kweli na kweli ikuweke huru. Sasa sikiliza. Maana ya kwanza ya kuzaliwa mara ya pili. Leo nitakupa maana 4. Alafu mpaka hapo kama hujabadilika ujue umeandikiwa jehanamu ya moto. Kwa sababu kama umeandikiwa kwenda jehanamu, hata tungekesha hapa tunahubiri hutatuelewa. Lakini aliyekusudiwa uzima wa milele, hivi ninavyoongea tayari moyo wake ni kama tunamchelewesha, yuko tayari. Kwa sababu Mungu hasemi mara mbili. Neno la Bwana likigonga kwenye moyo ta. Mimi nilifanyaga maamuzi ya kuokoka baada ya mwanamke mmoja, wanawake wawili waliokuwa juu ya defender wanapita spidi barabarani, wakaninyoshea tu kidole, wakaniambia neno moja tu, okoka, Yesu anarudi. Na nilikuwa nimekaa kwenye ukumbi mmoja nasubiri harusi. Ilikuwa na pombe nyingi sana hiyo harusi. Wakaninyoshea kidole tu, ta, okoka, Yesu anarudi. Lile neno likanichoma kama upanga, pa! Kiu ya pombe ikakatika saa hiyo hiyo. Hamu ya kwenda ukumbini kunywa bia ikanitoka, nikaishiwa nguvu, nikarudi nyumbani. Hawakutumia masaa kuhubiri. Kwa nini? Walikuwa na neno la kweli. Kwa hivi ninavyozungumza, wale watu waliokusudiwa uzima wa milele wameshasikia, wameshakubali, wameshaamua, wanasubiri kuitwa hapa waokoke. Punga mkono, alafu mwambie mwenzako changamka. Maana ya kwanza ya kuzaliwa mara ya pili, Biblia imetaja kuzaliwa mara ya pili kama kuumbwa. Kuumbwa, emsema kuumbwa. Waingereza wanasema recreate, kuumba tena. Ni sawasawa na mfinyanzi anakiumba chungu, kabla hakijakamilika kinaanguka chini, kinabomoka pa. Anachukua vile vipande anavisagasaga, alafu anaweka maji, anatengeneza udongo, anaumba tena. Huko ndio kuzaliwa mara ya pili. Sema amen, haleluya. Anaumba tena. Sasa Sema katika kitabu kile cha Waefeso 2:10. Waefeso 2:10. Maana tu kazi yake, sikiliza, tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo. Chorea mstari neno tuliumbwa katika Kristo. Kuna watu walioumbwa katika Adamu. Hao ndio makahaba, hao ndio wazinzi, hao ndio wachawi, hao ndio waasherati, hao ndio walevi, waliumbwa katika Adamu. Lakini kuna tofauti ya kuumbwa katika Kristo. Ndio maana kuna wanadamu wa makundi mawili, wanadamu wa asili na wale walioumbwa upya, yaani waliozaliwa mara ya pili kwa neno la kweli. Hapo sio kama kuna mtu amenielewa vizuri. Kama unanielewa vizuri sema amen, haleluya. Biblia inasema wale wanaookoka waliozaliwa mara ya pili wameumbwa katika Kristo, wameumbwa mara ya pili baada ya mfumo wa uumbaji wa kwanza Adam kuharibu. Ndio maana sisi sio watoto wa Adam, sisi ni watoto wa Ibrahim tunaorisi na kuzaliwa mara ya pili kwa njia ya imani iliyo katika Yesu Kristo aliye hai. Ya. Orabashakatoraboda. Yeye nani asiyepiga makofi hapa? Mpinzani wa Injili. Wale waliozaliwa katika Adamu mwisho wao ni hapa hapa. Muulize mwenzako, wewe ni wa hapa hapa au wewe ni wa mbinguni? Wale waliozaliwa mara moja kupitia uzao wa Adamu, hao ndio tamaa inawashinda, uzinzi unawashinda, kiburi kinawashinda, jeuri inawashinda, wivu unawashinda, mabaya yanawashinda, maana wamezaliwa kupitia uzao wa Adamu. Sema amen. Kuzaliwa mara ya pili maana yake ni kuumbwa upya. Kwa hiyo lazima ujiulize, niliumbwa upya? Usiseme tu nimeokoka. Wewe unajua maana ya kuokoka? Sikiliza doctrine. Mwambie mwenzako doctrine. Mafundisho yaliyo hai. Hey, umezaliwa? Mbona bado una kiburi cha baba yako Adam? Mbona una jeuri ile ile ya Adam? Mbona tamaa iliyomsukuma Adam na Hawa kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, mbona bado unayo? Umezaliwaje mara ya pili? Umezaliwa lini? Nani aliyekuzaa? Kwa hiyo tusilete majivuno, majivuno, majivuno matupu. Tunarudisha misingi ya kweli. Kama treni ilihama relini, huwa inakamatwa na winchi, inarudishwa kwenye reli, inaendelea na safari. Mwambie mwenzako rudi relini. Kwa hiyo unaumbwa mara ya pili. Sasa sikiliza, kwa nini tunaumbwa tena? Sasa sikiliza, baada ya anguko la Adamu, Kila kitu kiliathiriwa na laana. Kabla ya anguko, dunia hii na ardhi hii haikuwa na michongoma, haikuwa na miba, haikuwa na mbigiri, haikuwa na vitu vinavyoumiza. Anguko lilipotokea, ardhi ikalaaniwa. Na usije ukadanganywa na mtu eti lete udongo tubariki ardhi, maana ilikuwa na laana. Mungu hana shida na hii dunia, hawezi bariki tena hii dunia. Ameandaa mbingu mpya na nchi mpya. Sema amen, haleluya. Yaani Mungu tayari ameachana na hii. Tayari kuna mbingu nyingine na nchi nyingine mpya, na watakaoingia ni wale walioumbwa upya. Sasa we ng'ang'ana. Ng'ang'ana kubadilisha ardhi. Wangapi wako tayari kuumbwa upya? Na ndio maana Biblia inasema maana wenyeji wetu haupo hapa duniani, bali wenyeji wetu uko mbinguni. Kutoka huko tunamtazamia Mwokozi atakayebadili unyonge wetu na kuvaa utukufu. Sema amen. Ni lazima uumbwe tena, na utakapokubali na kutii injili hii utaumbwa tena. Maana Mungu ninayemtumikia ni Mungu aliyemfinyanzi. Hata kama umeharibika kiasi gani, atakufinyanga tena, atakuumba tena. Hata kama maisha yako yameharibiwa na bangi, atakufinyanga tena. Hata kama umeharibiwa na ukahaba, atakufinyanga tena, atakutengeneza tena. Wangapi mko tayari kufinyangwa na Bwana? Kwa hiyo kuokoka ni kuumbwa upya, ni kufinyangwa upya. Maana ya pili, niende spidi kidogo kwa sababu ya muda. Maana ya pili ya kuzaliwa mara ya pili au kuokoka, sikiliza. Maana ya pili, Biblia inaposema hutauona ufalme wa Mungu bila kuzaliwa mara ya pili, au mtu asipozaliwa mara ya pili hatauona ufalme wa mbinguni, ina maana hii ya kwanza, asipoumbwa mara ya pili hatauona ufalme wa mbinguni, utaishia jehanamu ya moto. Maana ya pili ni hii, ni kuoshwa. Piga kelele, kuoshwa. Usipooshwa hutauona uzima wa milele wala ufalme wa mbinguni. Kuoshwa. Hem, sema kuoshwa. Chombo chochote kilichopatikana na uchafu, ili kitumike tena ni lazima kioshwe. Hiyo kanuni wa kina mama na mahotelia mnaijua. Chombo kilichotumika kikachafuka hakitumiki bila kuoshwa. Sema amen, haleluya. Hauwezi kuona ufalme wa Mungu bila kuoshwa makosa yako, bila kuoshwa tamaa zako, bila kuoshwa kiburi chako, bila kuoshwa jeuri yako, bila kuoshwa wivu ulionao. Msiosema amen na matatizo. Bila kuoshwa uchawi, bila kuoshwa ushirikina. Punga mkono namna hii, sema nataka kuoshwa. Chombo chochote kisichotaka kuoshwa kiko karibu na kutupwa. Nani hapa anatumiaga chombo ambacho kina uchafu? Nyosha mkono. Nani ni lazima ili atumie chombo lazima akioshe? Sasa wewe unataka kwenda mbinguni, Mungu akakutumia na uchafu. Lazima uoshwe. Kwa hiyo manake kama unasema nimeokoka, manake unasema unatuambia umeoshwa. Yaani kama unamwambia mtu nimeokoka, hii ina maana unamwambia nimeoshwa. Sina tamaa, sina uzinzi, sina uongo, sina uchawi, sina kiburi, sina wivu, sina kona kona. Mwambie mwenzako unaipata hiyo. Sasa kwa taarifa yenu tumebadilisha gia angani. Hauwezi kushindana na Bwana ukamshinda. Na unajua shetani kanuni zake ni zile zile alizozitumia tangu mwanzo, hana mpya. Wakati mitume wamepata nguvu, vilema wanatembea, viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, wafu wanafufuka, wenye dhambi wanasamehewa. Wafalme wa kipagani walifanya vita na kanisa la kwanza, wakakaa kikao, jinsi gani tuwazime. Wakasema ni kukubaliana nao, lakini tunaendelea na mambo yetu. Kwa hiyo dola la Kirumi na mfalme wake wakatangaza wao pia ni Wakristo. Zamani wokovu ulikuwa unaitwa Ukristo. Kwa hiyo yule mfalme naye akasema na mimi ni Mkristo. Kwa hiyo Ukristo utakuwa ni dini ya dola bila kujali vigezo na masharti. Tayari ile neema ya Mungu ikaharibika. Na wamerudi na mbinu hilo hilo. Kila mtu anasema nimeokoka. Tutawahubiri standard za wokovu ili mjipime, haleluya, ili mjiweke kwenye mizani tuone kama mnafiti. Biblia anasema jipimeni wenyewe muone kama mmekubalika au mmekataliwa. Ya. Rebo shakataraba ya. Yaani hili jukwaa baba liongezee kitu hapa. Chwa chwa chwa, ambako hakuna mhubiri anaweza ku step down akaendelea kuwasha moto. Piga kelele, sema amen, haleluya. Sema amen. Na wana theology wanaliita neno la Mungu kama canon. Sema canon. Manake kipimo. Hapa ndio mahali pa kujipima. Are you born again? Njoo kwenye kipimo. Yaani Yesu tu haitoshi. Dumbukia kwenye kipimo. Tuone. Daniel akamwambia umepimwa, umeonekana umepungua. Hakupimwa tu, alipimwa kwa neno la Bwana lililo hai. Ay. Yaani nasikia raha kumtangaza Yesu wa kweli. Nasikia raha kumhubiri Yesu wa kweli. Kuzaliwa mara ya pili au kuokoka kuna maana ya kuoshwa. Katika kitabu cha Tito 3:4 mstari wa Tito 3:4 mpaka 5, Biblia inasema tulioshwa si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa mara ya pili na kufanywa wapya na Roho Mtakatifu. Unaona eh? Si kwa sababu ya matendo ya haki, bali yeye mwenyewe alituosha akatufanya wapya. Sasa wewe unayesema umeokoka wakati bado tabia za kale unazo, how? Sema amen. Niende kwa kasi.
Punga mkono kama tuko pamoja. Ninaiona injili hii inakusaidia. Naiona injili hii inakusaidia. Naona injili hii inampa mtu mmoja hatua. Kuna mtu anapewa hatua ya kuendelea mbele. Kuna mtu anapewa hatua ya kubadilika. Kuna mtu anapewa anazaliwa mara ya pili saa hii. Kuna mtu anaoshwa saa hii. Kuna mtu anaumbwa upya saa hii. Nataka nisikie kelele za nguvu kabisa. Amen.
Na sasa hivi shetani anawapa watu msemo, wanasema eti wajana sio wa leo. Sasa inakwambia hivi,
wajana ni wa leo na wa kesho na wa kesho kutwa na wa milele, habadiliki. Kwa sababu anataka kutuletea modern wokovu wa kisasa. Haikubaliki. Wokovu uliokuwa kwa mitume ndio wokovu unaotakiwa kuwa leo saa hii.
Eti wajana sio wa leo. Wajana ndo wa leo na ndo wa kesho na ndo wa milele.
Uko hapo. Uko hapo. Usiposema amen uko upande wa shetani. Piga kelele, sema amen. Sisi ndio wale wale. Hatubadiliki. Labda neno libadilike. Maadamu imeandikwa mbingu zitapita, nchi itapita, vinavyoonekana na visivyoonekana vitapita, bali neno halitapita kamwe. Hata hao watendao mapenzi ya hilo neno hawatabadilika wala hawatapita kamwe. Nisaidie kumpigia Yesu makofi. Piga makofi. Acha wivu kwa Yesu, piga makofi. Acha kisingizio, piga makofi. Yaani naona malaika wa Bwana wamezagaa kwenye uwanja. Wamejaa kila mahali, naona nguo nyeupe na panga za moto. Wamejaa. Wako tayari kuhakikisha neno la Bwana linathibitika. Maana ya tatu ya kuokoka au kuzaliwa mara ya pili ni kugeuzwa. Sema kugeuzwa. Rudia kwa nguvu mpaka pale mwisho kabisa, sema kugeuzwa. Kwa hiyo mtu yeyote anayetaka kutuaminisha kwamba ameokoka lazima ajiulize maswali. Amegeuzwa nini? Kilichogeuzwa kwenye maisha yake? Muulize, uligeuzwa? Maana yake ni kupewa mwelekeo mpya, a new direction. Ulikuwa unaelekea hivi, unageuzwa, unaelekea mwelekeo mwingine. Maana yake mlevi ambaye mwelekeo wake ni kilabuni, anapozaliwa mara ya pili anageuzwa, badala ya kuelekea kilabuni anaelekea kanisani. Amegeuzwa. Amegeuzwa. Empige kasema nageuka. Na ndio hiyo Mungu anamwambia Paulo, Yesu anamwambia Paulo alipomtokea katika kitabu cha Matendo ya Mitume, anamwambia ninakuokoa wewe na jamaa zako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, uwageuze mioyo yao. Ni kugeuzwa moyo. Kugeuzwa moyo. Kwa hiyo kama unasema umeokoka, chunguza moyo wako. Unashikamana na vitu gani? Huwezi kusema umeokoka wakati unakunywa pombe. Moyo wako umeshikamana na pombe, umeshikamana na bangi, umeshikamana na zinaa, umeshikamana na rushwa, umeshikamana na ufisadi, Umeshikamana na utapeli. Unawezaje kusema uligeuzwa? Lazima ugeuke. Geuka. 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 Acha msimamo wako usiofaa. Acha mwenendo wako usiofaa. Katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2 Biblia inasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa wapya, kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na makamilifu. Kumbe ni mpaka ugeuzwe. Manake aliyegeuzwa hafati mitindo ya dunia. Kwa nini unafata mitindo ya dunia? Moyo wako haujageuzwa. Haujageuka. Ndio maana unaweza kutetea pombe kwamba Biblia imeruhusu kunywa pombe. Ndio maana unaweza ukatetea kuwa na wake wawili au watatu kwa vile hujageuzwa. Nikamsikiliza na mhubiri mmoja anasema, hivi nani aliyewakataza Wakristo kuoa wake zaidi ya mmoja? Nikasema huyu tayari. Tayari. Yaani ukishaanza kusikia mtu anasema ameokoka alafu anasema hivi kwani Biblia imekataza kunywa pombe, ujue huyo tayari. Au unamsikia mtu anasema hivi kwani wapi imeandikwa usivute bangi? Tayari. Yaani hata serikali yenyewe ambayo inasema haina dini inajua bangi ni mbaya. Sasa wewe punga mkono kwa Yesu, makofi juu. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Ni lazima ugeuzwe. Maana yake wale ambao tulikuwa walevi kabla ya kuzaliwa mara ya pili, tulipozaliwa mara ya pili nia zetu ziligeuzwa. Pombe ambayo tulikuwa tunaiona tamu na ina harufu nzuri, tulianza kuiona ni mbaya na inanuka kama mavi. Ndio sababu Paulo anasema yale mambo yaliyokuwa na faida kwangu niliyahesabu kuwa hasara. Tena nimehesabu hasara ya mambo yote nikiyaona kama mavi. Unajua ni jambo la ajabu sana. Hiyo pombe ambayo unaweza ukapigana ngumi ukinyimwa pombe, siku ukizaliwa mara ya pili utashangaa inakuwa kama mavi. Mimi sasa hivi mlevi akiongea mbele yangu nasikia kutapika. Kabla sijaokoka akiongea nikisikia harufu ya pombe, yeye anasema Mungu wangu nani anipe hata 2000? Tumegeuzwa. Nasema tumegeuzwa. Leo Bwana akugeuze. Hiyo kiu ya pombe ikuachie ugeuzwe. Hiyo kiu ya sigara ikuachie ugeuzwe. Hiyo kiu ya uzinzi ikuachie ugeuzwe. Sema amen. Jipime. Leo Bwana akugeuze. Leo Yesu akugeuze. Sigara unaoifurahia hautaifurahia tena. Pombe unaoifurahia hautaifurahia tena. Kiburi kinachokusumbua hakitakusumbua tena. Uchawi unaotegemea hautauona ni wa maana tena. Maana Yesu ni juu ya wachawi wote. Sema amen. Mwisho. Mwisho, kuzaliwa mara ya pili au kuokoka kuna maana ya kuvua. Sema kuvua. Nani amevaa shati na koti juu? Aje hapa mbele haraka. Njoo haraka wewe ndugu yake na nani? Wewe pale uliyefanya. Njoo. Njoo, njoo na. Unaona kama huyu jamaa huyu. Huyu alikuwaga anavuta bangi, alikuwa anapiga finga pale stendi, lakini Bwana amemgeuza. Amegeuza. Sasa kuokoka au kuzaliwa mara ya pili ni kuvua. Kwa mfano, subiri kwanza. Hili koti ni mfano wa ulevi, ni mfano wa uzinzi, ni mfano wa wizi, kiu ya sigara, kiu ya pombe, uongo uko hapo, kiburi kiko hapo, jeuri iko hapo, ushirikina uko hapo. Huyu mtu anaposikia Injili akakubali, akasarenda pale pale. Nenda mchungaji Kennedy pale chini chap. Pale pale. Injili inachofanya ni hivi. Anapokuja mbele amesarenda, mbingu zinamvua, mvue hilo koti. Manake uzinzi anauvua, uongo anauvua, kiburi anakivua, jeuri anavua, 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 anavua. Vua sahi, vua sahi, vua sahi, vua sahi, vua sahi, vua sahi, vua sahi. Anakuwa safi. Wacha nisome ili andiko hapa alafu nikuombee. Asante sana. Hili koti halina maana ni pombe wala sigara. Tulikuwa tunatoa mfano. Vaa koti lako. Ila ukitoka hapa usiende kuvaa uzinzi. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 25, Biblia inasema basi, kila mmoja aseme basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake. Sema tena, basi vueni uongo. Aha, kumbe uongo ni kama vazi, pombe ni kama vazi, ulevi wa sigara ni kama vazi, ushirikina ni kama vazi. Huyu mtu anapokubali kuokoka anapewa neema ya kuvua uongo, ya kuvua kiburi, ya kuvua kiu ya pombe, ya kuvua kiu ya sigara, ya kuvua ushirikina, ya kuvua kila kitu kilicho kibaya. Piga kelele, navua. Funika macho. Popote pale ulipofunika macho yako. Hii ni injili ya Yesu Kristo. Yeyote anayeikubali anapata rehema. Naomba mtu yeyote asitembee tafadhali. Wale wakina mama ni wakina nani wanaotembea pale? Rudini. Rudini kama mnataka usalama. Tulia. Unaweza kuwa unawahi mabaya nyumbani. Biblia inasema yeye aaminie hatafanya haraka. Hiyo haraka inatoka wapi? Tulia. Yesu ameandaa makao. Ni wale waliozaliwa mara ya pili pekee ndio watakaoona mbingu mpya na nchi mpya, yaani walioumbwa upya. Hawa ambao wameoshwa, wamegeuzwa mioyo yao, wamevua ubaya. Leo nataka niombe na mtu ambaye anasema mimi nimelielewa neno la Bwana, sihitaji maelezo mengi, nataka kuzaliwa mara ya pili. Yesu nisaidie ili nisikose sifa ya kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nataka niombe na wewe ambaye unasema nataka nizaliwe mara ya pili. Nyosha tu mkono wako hapo hapo ulipo. Ukiwa umekaa unasema nataka nizaliwe mara ya pili.
Yesu unizae kwa neno lako. Nyosha mkono wako juu. Asante sana, ubarikiwe. Ninaona nguvu ya Mungu inakushukia hapo ulipo. Yaani hivi unavyonyoosha umekaa hapo, nguvu ya Mungu inakuja inakaa juu yako, inakufunika kama kimvuli. Alafu tayari unaanza kuzaliwa mara ya pili. Utaanza kuona hamu ya matendo mabaya inatoka. Kuna dhambi ulikuwa unaiona nzuri, saa hii moyo wako unageuzwa, moyo wako unabadilishwa. Hicho kitu, hiyo dhambi hautaiona ni nzuri tena. Nyosha mkono wako. Na kuna wengine mliokoka, lakini shetani alikurudisha nyuma. Hii ni saa yako ya kumrudia Bwana. Usiache neno hili likaanguka chini bure. Utajutia maisha yako. Wewe ambao unasema nataka nizaliwe mara ya pili, inua mkono wako ni uombee sasa. Nimehubiri, umenielewa, sina haja ya kuendelea kukubembeleza wakati unajua kabisa ukizaliwa mara ya pili ni faida yako, sio faida ya Askofu Mwizarubi wala faida ya mhubiri, ni faida yako na ya familia yako na ya kizazi chako. Nyosha mkono juu kabisa unayetaka kuzaliwa mara ya pili na uombea huo mkono sasa. Bwana Yesu, angalia walionyosha mkono wako tayari kuzaliwa mara ya pili. Mwangalie yule baba pale uwanjani na yule kijana pale. E Bwana, nimeomba neema iwe juu yao, wawe miongoni mwa watu waliokubalika katika dunia hii. Na huyu mwanamke na huyu kijana na huyu binti, e Yesu, umzae leo, azaliwe kama ilivyoandikwa, mimi leo nimekuzaa, umzae tena awe na sifa kama ilivyoandikwa, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio hao waliozaliwa si kwa mapenzi ya mtu wala kwa vitu, bali kwa kweli na neno lako. Bariki mkono ulioinuliwa juu. Uliyeinua mkono usishushe mkono. Wale brother wawili mko mmenyosha mkono, mbona kama mmeshusha tena? Usifanye zihaka. Yaani ukicheza unacheza na maisha yako. Kwa sababu hapa hatuchezi. Ubarikiwe. Sasa uliyenyosha mkono usishushe huo mkono. Simama juu kama umekaa, na kama umesimama tembea, njoo hapa nikuombee. Njoo haraka, njoo mbele haraka. Wewe si ni kijana wewe, umevaa nguo nyekundu, njoo haraka, damu ya mzee. Wale brother wawili njoo mbele hapa niwaombee baraka. Njoo hapa mara moja. Simama njoo mbele. Simama njoo mbele. Simama njoo mbele, usifanye zihaka. Yaani Mungu hazihakiwi. Kama kuna vitu ambavyo hautakiwi kufanya zihaka, ni kufanya zihaka na neno la Bwana. Brother uliyenyosha mkono pale nyuma ya bango njoo. Uliyesimama mbele ya bango njoo hapa. Ni nani anayemwona yule amsaidie aje mbele? Hivi wahudumu hapa kanisani wako wapi? Mwambie yule kijana aje mbele. Alinyosha mkono kwa Bwana. Njoo. Njoo mbele. Njoo mbele, usiache kuja mbele. Kwa sababu Bwana amelituma neno akusaidie. Njoo mbele, njoo mbele haraka. Unayetii baraka na iwe juu yako. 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 Ubarikiwe sana uliyetii. Inua mikono yako juu. Funika macho. Fungua moyo wako. Biblia inasema leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Msifanye migumu mioyo yenu. Msifanye migumu mioyo yenu. Mjiachie, wacha Mungu akuzae leo. Wacha mbingu zikuzae mara ya pili. Wacha mbingu zikuzae mara ya pili. Funika tu macho yako, inua mikono juu kabisa. Biblia inasema tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya na wala kweli haipo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu, anatusamehe na kutuondolea uovu wetu na kutuzaa mara ya pili na kuwa watoto wa Mungu. Inua mkono wako juu. Sasa nataka nikuongoze sala ya toba
Ili uzaliwe mara ya pili. Baada ya sala hii utakuwa umeokoka na utamuona Mungu. Funika macho, weka mkono wa kulia kifuani, wa kushoto inua juu. Wa kulia weka kifuani, wa kushoto inua juu. Sema sala hii. Sema, Bwana Yesu. Sema kwa sauti kabisa, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
mimi ni mwenye dhambi,
mimi ni mwenye dhambi,
sijazaliwa mara ya pili, lakini siku ya leo kwa neno lako niko tayari kuzaliwa mara ya pili.
sijazaliwa mara, lakini siku
Unizae leo, unizae sasa. Yesu, nisamehe, nisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea, ninazozikumbuka na nisizozikumbuka.
dhambi zangu zote nilizokukosea, ninazozikumbuka na nisizozikumbuka.
Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike sasa kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, futa jina
Bwana, niumbe upya, niumbe upya, nisafishe, nioshe, nioshe siku hii ya leo. Geuza moyo wangu, geuza nia yangu, nami saa hii kwa neno lako, katika jina la Yesu, navua matendo mabaya, navua matendo machafu, navua tabia mbaya, navua tamaa mbaya, navua kiburi, navua ulevi, navua uzinzi, navua kila tendo baya kwa jina la Yesu.
navua tabia mbaya, navua tamaa mbaya, navua kiburi, navua ulevi, navua uzinzi, navua kila tendo baya kwa jina la Yesu.
Ewe tendo baya, ewe dhambi, na kuvua saa hii, na kuvua saa hii, na kuvua sasa, na kuvua saa hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe tendo baya,
Jina la Yesu.
Achia maisha yangu, achia nafsi yangu, achia moyo wangu kwa damu ya Yesu.
Achia maisha yangu, achia nafsi yangu, achia moyo wangu kwa damu ya Yesu.
Siku hii ya leo nimeokoka, nimeokoka, nampenda Yesu.
Siku ya leo nimeokoka, nimeokoka, nampenda Yesu.
Ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ewe shetani, kwa heri, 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 kwa heri.
Ewe shetani, kwa heri, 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 kwa heri.
Kaa mbali nami.
Kaa mbali na, kaa mbali.
Sema kwa sauti, kaa mbali nami. Kama mashariki isivyokaribiana na magharibi, Bwana akutupe mbali na maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kama mashariki isivyokaribiana na magharibi, Bwana akutupe mbali na maisha kwa jina la Yesu.
Funika macho, sikiliza baraka za Baba.
Hebu funika macho yako. Maneno ya jioni ya leo ni maneno makubwa.